Tabora, karibu Toronto.
Lishe ni muhimu sana kwa wananchi wetu na sio jambo la mchezo. Kwa hiyo ili tuweze kutekeleza ipasavyo kwa kuzingatia vigezo ambavyo vimewekwa, lazima tuingie mkataba maalum ili waheshimiwa wakuu wa wilaya waweze kujua ni mambo gani ya msingi ya kuzingatiwa katika utekelezaji wake. Kwa hiyo tunatoa wito baada ya kusaini mikataba hii kuhakikisha kwamba utekelezaji unafanyika kwa umakini na weledi wa hali ya juu kwa kuwashirikisha wadau katika ngazi zote za halmashauri na wilaya ili tuweze kutekeleza maagizo hayo ya Mheshimiwa Rais na kuleta manufaa na ustawi wa wananchi wetu.
Changamoto ambayo bado tunapitia ni uelewa na elimu ya juu ya masuala ya lishe kuhusu ulaji na jinsi ya kufuata mienendo sahihi ya maisha, ambapo imeonekana watu wengi bado hawana elimu ya kutosha ni namna gani ya kupanga milo kwa siku, namaanisha ulaji wa chakula kutoka makundi matano ya chakula ikiwemo nafaka, ndizi, matunda, mboga mboga pamoja na kundi la jamii ya wanyama na jamii ya mikunde yote. Kwa hiyo bado watu wanahitaji elimu zaidi ili kuweza kuwawezesha wao kama wao kupata elimu hiyo. Katika mafanikio hayo tumeweza kusimamia mpango wa chakula mashuleni, ambapo kushirikiana na wadau mbalimbali na serikali tumeweza kuwapelekea viazi lishe ambavyo vitaisaidia upatikanaji wa chakula mashuleni. Hasa katika halmashauri yangu tumeweza kufanya mradi huu katika shule ya sekondari Kampala, ambapo kwa kushirikiana na mdau SEDO tumeweza kupeleka viazi lishe ili kuweza kusaidia mpango wa chakula mashuleni, na tuliunga mkono vizuri na wazazi kwa sababu wao ndio wasimamizi wakubwa wa utoaji wa chakula pale shuleni. Chengine ni ushiriki wa idara zingine katika halmashauri yetu. Nazungumzia idara ya elimu, idara ya afya, idara ya maendeleo ya jamii, mifugo na kilimo. Kwa pamoja tumeweza kupitia vikao ambavyo tunakaa kila robo, tumeweza kuandaa mipango mikakati mbalimbali hususan katika kuingiza shughuli za idara zingine katika bajeti ya utekelezaji wa afua za lishe wa mwaka 2022/23, ambapo katika idara ya mifugo tumeweza kuandaa activity au shughuli ambayo itaweza kusaidia upatikanaji wa maziwa katika kaya zote. Manake katika halmashauri yetu au katika mkoa wetu wa Tabora tumebarikiwa kuwa na mifugo mingi, lakini bado watu wanakuwa na elimu ndogo au elimu hafifu juu ya umuhimu wa utumiaji wa vyakula hivyo ambavyo vinapatikana katika kaya zao. Kwa hiyo maafisa idara ya mifugo imesimamia hilo. Pamoja hivyo hivyo katika idara ya kilimo wameweza pia kutenga bajeti kwa ajili ya ununuzi wa viazi lishe ambavyo vitaenda kusambazwa kwenye shule zote kusaidia mpango wa chakula mashuleni, na pia wameweza kusambaza katika vikundi mbalimbali ambavyo halmashauri inatoa msaada. Nazungumzia zile fedha ambazo halmashauri inatoa kwa ajili ya vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo kupitia vikundi vile tutaweza kufikisha elimu hii ya lishe na pia tutaweza kuwasaidia upatikanaji wa chakula katika kaya zote. Yaani wakurugenzi wote wasimamie swala hilo la utekelezaji la utoaji wa fedha ili kuweza kufikia malengo yote. Halmashauri nyingi zina hali mbaya, lakini kupitia wadau na kupitia fursa mbalimbali ambazo zipo katika halmashauri zetu tunaweza kufikia lengo na tukaondoa kabisa udumavu ifikapo mwaka 2030.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.